What's good? Habari za wakati huu mwananchi, bila shaka uko vizuri, salama wasalmini. Niko na Priva Abiudi Shayo kambini Avic Town, ikiwa yamebaki masaa machache kuelekea mchezo wetu dhidi ya Geita Gold ambao utachezwa kesho baada ya iftar pale Azam Complex Chamazi. Tutashuhudia kabumbu zuri, mnara utasimama tena, tutajua hapa. Priva, habari za wakati huu?
Niko salama, saumu kali kweli Sheikh.
Pole na swaumu, lakini hongera kwa kuwa umefunga na unapata thawabu.
Yeah.
Unayonaje ukiona hivi, picha gani na kujia kuelekea mchezo wa kesho?
E bwana, ni mechi nzuri sana dhidi ya Geita. Tumemsikia leo kocha alichokisema, ukiachilia mbali mazoezi. Jambo la msingi ambalo amesisitiza kocha ni kwamba anabadilika kulingana na mpinzani. Kwa hiyo inategemea mpinzani atakujaje. Mpinzani akija kwa kudefend, plan za kudefend anazo. Mpinzani akija kwa kushambulia, plan anazo. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia ni mentality za wachezaji. Na kuna mfano ameutoa, amesema hakuna kocha duniani ambaye ni bora bila wachezaji bora. Ndio maana akatoa mfano Guardiola. Guardiola anaitwa bora kwa sababu amefanya kazi Man City, amefanya kazi Bayern.
Ana kikosi kizuri.
Ni timu ambazo zinaweza zikainvest kwa wachezaji bora na zikapata. Kwa hiyo hata yeye anaamini sifa kubwa ni kile ambacho kinafanywa na wachezaji mazoezi. Na hiki unachokiona hapa nyuma ni maandalizi ya kile ambacho tutarajia kwenda kuona hapo kesho.
Wananchi huwa wanakuja, wanajua Jumatatu haikuwa siku nzuri sana kwa mahudhurio ya wananchi kwa kuwa wengi walikuwa kazini, lakini tumeshuhudia kama angekuwa maua wanasema bunch of flowers, kama zingekuwa pesa ungesema too much money, si ndio? Kama angekuwa maji ungesema so many waters, lakini mashabiki walikuja kwa wingi kabisa mpaka tunakosa neno la Kiingereza la kuweka pale. Pale unaweza kusema a lot of fans, wananchi wengi kweli kweli, mashabiki wengi walikuja. Na hii ni Alhamisi sasa, kwa maana ya kesho. Jumatano Alhamisi. Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Ina maana mchezo unachezwa kesho. Ikiwa Jumatatu katikati siku ya wiki, mwanzoni mwa wiki, na kesho katikati ya wiki pia kuna mchezo mwingine. Unategemea kuona a lot of fans kama tuliona Jumatatu?
Unajua kwa namna ambavyo Yanga ina perform sasa hivi. Ni kwa mfano wale watu wa vinywaji wanakwenda club, wanakwenda bar, si ndio? Sasa hivi starehe ama ulevi wa Watanzania ni Yanga. Yaani hakuna kinywaji chenye mfano wa starehe ambayo, yaani inafika stage mpaka mashabiki wa Yanga wanalewa ile soka la Yanga. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunajivunia nacho, na that's why unaona mashabiki wengi wanakuja kutokana na ile burudani ambayo wanaipata uwanjani. Nafikiri nimefanya kazi Yanga hii ni msimu wa pili. With all due respect, kwa sasa Yanga naiona ndo timu ambayo ina safu ya ushambuliaji ambayo ni hatari mno kuliko klabu yoyote Tanzania. Na pengine nikijaribu hata kufanya review ya miaka kadhaa iliyopita, katika kipindi cha nusu msimu, Mudathiri magoli 8, Mini Max magoli 9, Azizi magoli 12, Pacome goli 7.
Maxi. Azizi 12, Pacome 7.
Alafu hapa
Mzize, kuna Musonda.
kuna Mzize ambaye ana assist 3 magoli 3. Kuna Yao Kouassi ana assist 8. Kuna Aziz Ki ambaye naye ana assist 7. Unaona namna ambavyo hii timu imeweza kutengeneza Kibabage assist 4.
Kuna Kibabage assist 5, 6, 7 hivi. Assist 4.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna ambavyo performance ya wachezaji wetu imekuwa kwa kiasi kikubwa inapelekea mtu kuja uwanjani. Yaani kuna kila sababu ya mtu kuja uwanjani. Geita sasa tumecheza nao mechi 5, hawajawahi kutufunga mchezo wowote.
Okay, tukiwa nyumbani.
Zote mfululizo tokea tumekutana nao. Lakini vile vile katika michezo yote mitano tumewafunga magoli 9. Na Geita kwa bahati mbaya wametufunga goli 1 tu katika michezo yote, ilikuwa 3-1. Tukafunga 3-0, 3-1, 1-1, 1. Kwa hiyo unaona kwa namna ambavyo takwimu zinawahukumu Geita, halafu na hii sumu inayokaangwa hivi sasa na hali ya ugonjwa wa Geita walionao, watakachoenda kupewa, sisi badala kuwapa dawa tutawapa sumu.
Na matibabu Yanga tunayoyatoa ya dozi 5 kwa kutwa. Okay.
Yaani kile ambacho tunaenda kuwapa pale uwanjani ni zaidi ya sumu, kwa sababu ya namna hali halisi iliyopo, kwa maana ya matokeo ambayo wameyapata dhidi yetu.
Okay.
Huo ni ugonjwa.
Watazame na wananchi pia. Unajua wananiangalia sana mimi, unajua watu
Ngoja, wewe nakwambia wewe ili wewe, kwa sababu yule inawezekana asinielewe, lakini wewe ambao karibu kanielewa zaidi.
waambie na wananchi. Okay.
Yaani ugonjwa ambao Geita wanaumwa wa kushindwa kuifunga Yanga. Kiufupi, upasuaji ambao tutaenda kuwafanyia kesho,
Operation.
ambao tutaenda kuwafanyia ndio utazidi Kuongeza ugonjwa, kwa sababu mimi na imani kwa safu yetu ya ulinzi, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Lomalisa, Kibabage, Yao, Kibwana Shomari, Farid Mussa kati mwingine anacheza upande wa kushoto. Sioni pamoja na Fred Gift, sioni kama kuna dalili wenzetu wanaweza kupata goli.
Kitakwimu tumecheza na Geita mara ngapi? Mara ngapi wamepata goli, pengine mara ngapi wamekuwa na athari kwetu, lakini mara ngapi tumewakong'ota?
Katika michezo yote tano, Geita wamekufa yote.
Michezo mitano Geita wamekufa yote, na kesho inakuwa mchezo wa sita kwa maana yake. Okay?
Katika michezo yote mitano Geita na mchezo mmoja tumepata bao. Ilikuwa 3-1.
3-1.
Mchezo wa kwanza 1-0, ugenini 1-0, 1-0, 3-0, 3-1.
Okay.
Kwa hiyo hatuoni kama kuna dalili tunaweza tukaipunguza hii dozi. Na kwa sasa hivi Geita inabidi tuwape taarifa kabisa kwamba kwa trendi hii Kolo Zidadi amekufa 5, JKT Zidadi amekufa 5, KMC Zidadi amekufa 5. Sijui yeye anajiandaa. Ingawa Gamondi amesema yeye haendi kucheza mechi akiwa anaenda kwamba anaenda kufunga magoli matano. Amesema huo ni utabiri. Ni unajimu. Hata unajimu utabiri.
Utabiri ya.
Yeye amesema hafanyi hivyo. Yeye amesema anaandaa dozi kulingana na mpinzani anavyokuja.
Na hali ya mgonjwa.
Hali ya mgonjwa ndio itakayosema apewe kutwa mara 3 au kutwa mara 5.
Sawa. Priva, meneja habari na mawasiliano amesema leo, Ali Kamwe amesema tulikuwa tuna target ya kuchukua pointi 12 kwenye michezo yetu minne na tumeshachukua pointi 6 sasa hivi zimebaki 6 kwa maana dhidi ya mchezo wetu wa Geita wa kesho na Azam. Wananchi wasitatarike. Unajua kutatarika ni kuhangaika, kufuatilia mambo mengine, yani kutokaa sawa. Wananchi watakiwa wawe sawa kwenye hizi alama 6 ambazo tunatakiwa tuzipate kwenye mechi ya Geita na Azam, kisha ndo tuanze kuwaza mchezo wetu dhidi ya Mamelodi. Naona watu wameanza kuongeongea. Kwa hiyo unaungana na meneja habari kwamba wasitatarike, tu focus na mechi hizi mbili kwanza.
Moto wa Yanga unasemaje? Daima mbele,
Mbele nyuma mwiko.
Sisi hatupaswi kuhangaika kumtazama Hatupaswi kutatarika kumtazama anayetukimbiza.
Kutatarika.
Kazi ya kumtazama mwingine wanayo wale ambao wako nyuma. Wao ndo kazi yao kutazama sisi ambao sisi ni daima
mbele.
Kwa wale ambao wako nyuma, hata kocha amesema sisi focus yetu sio wenzetu wanashindaje, wanafanyaje, wanakwendaje. Target yetu sisi ni nini tunataka tufike, tunataka kwenda wapi?
Falsafa ya Kibabage hiyo, mbele Boda boda.
Mbele. Jana Gamondi alikuwa anasema Kibabage, when you have the ball, run, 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 run. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua mentality ya wachezaji wetu ni nini. Wachezaji wetu wenyewe pia wanajua tunataka kwenda mbele, tunataka kufanya makubwa. Mechi ya Mamelodi ipo tu. Imefanya nini?
Ipo.
Yaani ipo tu na tutadili nayo.
Na tutacheza na tutashinda.
Na tutacheza comfortably, wala ni mechi kama mechi nyingine. Ni mechi ngumu kwa sababu zote ni timu bora. Tumetoka finali ya shirikisho, wametoka finali ya AFL. Kwa wote hawa ni wana finali.
Mechi ya wana finali.
Masanda wana ni maana yake ni kama wananchi tu, yani ya wote. Yani njooni mje msupport team ya wote. Kwa hii ni dabi ya wananchi. Kwa ni dabi kama dabi nyingine. Na hatupaswi kukaa na kuanza kuifikiria katika level ya kutufanya tushindwe kufocus na michezo miwili iliyopo mbele yetu. Mchezo wa Azam ni mgumu kwa sababu na yenyewe anataka ubingwa. Mchezo wa Geita ni mgumu kwa sababu naye anataka kuvunja uteja. Kwa mechi zote hizi ni muhimu. Ili ucheze vizuri comfortably na Masanda wana, lazima michezo hii miwili Kabla ya kwenda kwa jirani lazima uanze kutoka kwako.
ushinde. Nyumbani pasafi. Sio nataka kwenda nyumbani nje tu, nyumbani pasafi ndo tunaangalia kwanza.
Kaka, usije ukajikuta unahangaika kulalamika mwenzie eti anaunguza vitunguu, kumbe nyumbani kwako umeacha pasi kwenye umeme.
Okay, na wewe unaunguza shuka.
Na huelewi. Kwa sisi hatupaswi kuconcentrate na anayechoma, anayeunguza vitunguu kwake. Tunapaswa tudili na kilichopo ndani. Tunafanya nini sisi ndani? Kama tuna kazi, tuna pasi nguo yetu. Tuna pasi jezi zetu kwa ajili ya nusu finali. Hatupaswi kuanza kufikiria eti kuna vitunguu vinaungua upande wa pili. Tuna pasi jezi yetu kwa ajili ya mashindano, tusije tukaunguza. Na niwaambie kitu. Watu nimeona wameandika andika sana mtandaoni watu. Mashabiki wa Mamelodi wamesema Yanga hii tunaiona kama Mamelodi ya miaka 7 iliyopita. Ona kuna kijana ameandika Mamelodi ya miaka 7 iliyopita ndo tunaiona Yanga, yani wanavyofanya Yanga ndo Mamelodi ilianza. Sasa wale wanadhani kwamba wale mashabiki wa Mamelodi Wanatujadili katika ubaya. Kumbe wanatujadili katika engo ya mradi.
Nimemsikia hata kocha wao, kocha Rulani, anasema safari hii akili yangu inawaza Yanga tu. Hana cha kuwaza. Ukiona mtu anawaza na kuwaza ujue na
Unajua ni kwa nini? Project ya Mamelodi ya miaka 7 iliyopita ni Mamelodi iliyobeba ubingwa wa CAF mwaka 2016. Msimu uliofuata wakaishia hatua ya nusu finali. Msimu uliofuata wakaishia robo finali wakatolewa na El Ahly. Msimu uliofuata wakatolewa na El Ahly robo finali. Msimu uliofuata wakatolewa na Petro Luanda robo finali. Msimu uliofuata wakatolewa na Wydad nusu finali. Kwa katika kipindi cha miaka 6 iliyopita Mamelodi amekwama katika hatua ya nusu finali mara 2, robo finali mara 4.
Nusu fainali mara mbili na robo fainali mara mbili, mara nne.
Kwa hiyo ni timu ambayo daraja lake of course ni kubwa. Kwa project yao ya miaka 7 iliyopita ndio project ambayo anayo Engineer Hersi Said.
Ambayo
Engineer tulivyotolewa ligi ya mabingwa tukaenda shirikisho, tukafika finali.
tukafika fainali. Yeah.
Tukasema tuna miaka 25 bila hatua ya makundi. Tufanyeje? Tuingie katika hatua ya makundi, tukaingia. Tukasema tuna miaka 54 hatujaingia robo finali. Tukaingia robo finali. Sasa hivi plani yetu ni tufike hatua ya nusu finali. Haijalishi aliyeko mbele yetu ni nani.
Insha Allah.
Raja Casablanca ni moja kati ya timu bora, haipo katika mashindano ya CAF. Wydad alikuwa katika kundi la vibonde, haipo katika hatua ya robo finali. Teungueth alimtoa Raja Casablanca mwaka 2019 2020. Alimtoa Teungueth, ilikuwa ndo msimu wake wa kwanza wanashiriki katika mashindano ya kimataifa wakitoka pale Senegal, klabu ile ya kina Pape Sakho. Wakatua wakawatoa Raja Casablanca. What a surprise. US Monastir ambao sisi tulishindana nao kwenye group stage mara yao ya kwanza wameingia CAF Champions League mwaka 2019. Wale US Monastir msimu uliopita ambao wamecheza na sisi kwenye group stage waliwatoa RS Berkane, mabingwa wa kombe la shirikisho. Kwa maana kama Monastir wangekwenda na mentality kwamba hawa Berkane ni moja ya timu bora, wamecheza nusu finali mbili za shirikisho, wamecheza nusu finali, wamecheza klabu bingwa, ni moja kati ya timu kongwe Morocco, basi sisi bwana hatuwezi, sisi shughuli yetu imeishia hapa. Maana yake wasingewafunga nani?
Wasingewafunga.
Zamalek ni moja kati ya timu bora kabisa pale Misri. Haipo ligi ya mabingwa.
Mabingwa tupo pale.
Tuko sisi. Msimu uliopita shirikisho tulikuwa na Mazembe, tulikuwa na Pyramids, tulikuwa na USM Alger, tulikuwa na vilabu tulizuiliwa na mlangoni hapa tunazuiwa na Club Africain. Msiingie huku je, Lakini tukaforce tukaingia.
Tukaifunga.
Kwa hiyo cha kwanza ni kujiamini, cha kwanza wachezaji, cha pili wachezaji kujituma, cha tatu ni mashabiki kuja kwa wingi uwanjani. Sio amesemaje jana?
We must die on the pitch.
Skudu akaongezaje?
We must sweat blood.
Tunapaswa tufie uwanjani. Kwanza nianze na la Skudu. Skudu anasema inabidi tutoke jasho la damu.
La damu.
Sio akasema ikiwezekana tufie uwanjani.
Tufe. Yeah. Yote yanawezekana. Khalas. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Na kuendelea.
Yeah, nenda. Nenda, nenda. Mwananchi, nikutakie kila la heri kwenye kuhakikisha furaha yako inapatikana kila unapoihitaji, na kwa kuwa furaha yako ni Yanga, nikikutakia wewe kila la heri, basi naitakia kila la heri Young Africans, lakini pia nakutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Yanga TV. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, Sakina Abdul yupo nyuma ya kamera. Kwa heri.